Actually, this week tumekuwa na mkutano wa all the drivers and all the conductors pale Milele Resort, na as vile waziri amesema wa uchukuzi hapa kwa county, tumeweza kuongelesha drivers wetu kuhusu mambo ya accident, kuhusu mambo ya nidhamu akiwa kwa barabara na kuhusu pia mambo ya nidhamu akiwa anabeba abiria. Na tumeongea sana kuhusu mambo ya ulevi, tumeongea sana kuhusu mambo ya mihadarati na tumeongea sana kuhusu lugha mbaya. Na saa hizi chama yetu hapa ya uchukuzi tumeweza kutafuta namba through Safaricom ambao iko in process. Tunataka hiyo namba kusambazia customers wetu ya kwamba ule driver anaongea vibaya ama anatusi customer ama ana nidhamu, anaendesha gari vibaya, customer anaweza tumia hiyo namba ili iweze kutufikia. Na vile mnaelewa ya kwamba maisha ya abiria inategemea driver wakati ako kwa gari. Driver akiwa na nidhamu, maisha ya abiria utakuta ya kwamba itakuwa imechungwa. Kwa hivyo sisi chama chetu hapa kwa kaunti yetu ya Nakuru tumeweza kuungana na tukaona ni muhimu na inafaa sana tuweze kuwa na namba ambao itakuwa ikicirculate to our customers ili tuweze kupata zile gari ambazo zinakimbia, tuweze kupata wale madriver ambao wanaendesha wakiwa walevi na wale madriver ambao hawana nidhamu. Na tumeongea pia na gavana wetu kuhusu hiyo, na gavana ana support hiyo sana, na sisi tumeamua ya kwamba vile mmeelewa accident zimeendelea kufanyika, tunataka kupunguza accident hasa kwa hiyo upande ambao tunahusika. Na hii si ati mchezo because tumekubaliana nao sacco chairmans, ule driver hana nidhamu aondolewe na jina yake ipelekwe kwa NTSA aweze kuondolewa kabisa, sababu hatutaki kutransfer shida kwa sacco ingine. Na tumetengeneza pia mtandao wetu wa communication to about drivers. Tunataka kujua who driver ametoka kwa hii sacco, ameenda kwa hiyo sacco na ameenda kwa hiyo amefanya nini, ili ya kwamba hiyo mashtaka yote tukipeleka kwa NTSA, NTSA iweze kuchukua hatua.
Some of the fines that mnapea watu ambaye akipatikana akiwa mlevi, akitafuna miraa, ni fine gani anachukuliwa, hatua gani? Na swali la pili ni kwamba hiyo namba ya Safaricom itakuja itakuwa active after how long?
Hii namba ya Safaricom for now itakuwa active for 2 weeks. Tumeambiwa tupeane 2 weeks, itakuwa active. Na pia unajua mambo ya sheria tu, hata kama anatafuta miraa hiyo yote tu ni mambo na sheria. Tunampeleka kwa polisi na polisi wanamchukulia hatua, but sisi kando na kupelekwa pale, sisi tumechukua hatua ya kwamba sisi kama viongozi wa SACCOS, sisi tutakuwa tukimtoa kwa orodha ya drivers ili ya kwamba anaweza fanya kazi ingine.
My name is Engineer Kibet Terigin. I am the Corridor Director for Corridor B for KeNHA, which is responsible for management and maintenance of the Northern Corridor between Limuru and Malaba. So today we get an opportunity to join other actors, including the county government of Nakuru, on this last day of the UN Global Road Safety Week. And it's been a series of activities beginning Monday, where we have been able to jointly visit schools to be able to sensitize them. We have also been able to engage with the public, doing road shows on our networks. And today culminates with a series of activities which we are going to witness here at Nyayo Gardens, Nakuru. And part of it includes a demonstration which we are going to do on the highway, where we are going to mark a zebra crossing, an opportunity for our children who are participants in today's activity to witness, get to learn, and understand, also know the protocols of crossing the highway. So it's an opportunity for all of us to participate and be actors in road safety. We as KeNHA, we have put in place measures. We are actually sensitive to the feedback that we get from road users, from communities, and some of the issues which we are addressing includes identification of black spots and construction of whichever measures that are going to help. An example is a lot of signs which we have placed to be able to warn drivers when they are approaching black spots Or passing areas that they're supposed to observe either speeds or to be cautious or to avoid freewheeling. So Ngata Gate to Ngata Bridge is one such example, which is a project nearing completion. And we are going to separate vehicles going up, that is Eldoret bound and Nakuru bound, so that we don't have again to witness head-on collisions on that section. The separation, another example is between the Section 58 roundabout and the gatehouse, where we have a short median between the highway. And what we observe is motorcycle riders crossing that section between the two carriageways. It's too short. A motorcycle getting stuck in the middle leaves a portion behind and in front on the two carriageways, making it very dangerous. What we have done is, in the next few weeks, we are going to place a guardrail to separate completely so that we don't have to get people crossing at undesignated locations on the highway. The other thing which we are working on, and this is in collaboration with the Nakuru County Government, is the depression at Gatehouse, where we are getting huge volumes of flood waters accumulating after the rains, and the effect after the studies that we have done, we have two challenges which we have discussed in detail. The main challenge is that the outfall goes through the market area within Nakuru town, and we are working out modalities so that we address the blockages and the people who are regularly dumping material on the stormwater drain. Basically, if you're able to sort out the flow of stormwater out of that area, then we'll not have those problems.
Kwa majina naitwa Michael Kamau, waziri wa barabara katika kaunti ya Nakuru. Na leo tumejumuika hapa kumark the climax. Tumekuwa na juma nzima la kuadhimisha the United Nations Global Road Safety Week, ambapo tumekuwa na shughuli za kufanya campaign tukisensitize the public kuhusu umuhimu na the need ya kuobserve road safety katika shughuli zetu zote. Tumeweza kutembelea mashule ya msingi na ya sekondari. Tumeweza kusikia pia kutoka kwa wananchi zile changamoto ambazo wanapata pengine wakati wanatumia barabara zetu. Kwa hivyo leo tumekuja tu hapa kama washikadau wengi kutoka national government agencies, private sector na county government of Nakuru to mark this important occasion ambayo inaitwa United Nations Global Road Safety Week. Na kwa hivyo katika kitengo chetu kama idara ya infrastructure na pia kama kamiti ya usalama, County Transport and Safety Committee, tumeweza kuzingatia mambo kadhaa. Kama leo tutakuwa pia na shughuli za kufanya road marking kwa zile vivukio za barabara ambazo ni za kusaidia pedestrians kuvuka barabara. Na pia katika sehemu zetu za kuegesha magari tumeweza kutenga sehemu fulani fulani za wale walemavu na pia mahali ambapo hufai kuegesha gari kwa vile ni pahali pa kuvukia barabara. So we are working closely with our county enforcement to ensure that those non-motorized traffic facilities are not obstructed. Tunajaribu sana pia kucreate footpaths na njia za baisikeli na bodaboda katika jiji letu la Nakuru. Hilo ni part of the manifesto ama ndio lengo kuu la serikali yetu ya Nakuru County tukiongozwa na Governor Susan Kihika kwamba iweze kuwa jiji ambalo linaweza kujumuisha kila mtu, wenye magari, wenye biashara na wenye kutembea. Na ndivyo tumeweza kukusanyika hapa wote siku ya leo ili tuone kila mtu anaweza kuchukua sehemu gani katika kuzingatia mambo ya usalama. Wakati mwingi unapata kwamba ile nafasi ambayo imetengewa watu kutembelea ama walkways ama footpaths, mara nyingi sana sana tunapata bodaboda zinapita pale ama wakati mwingine pia magari. Kwa hivyo tunaweza kuweka vitu vinaitwa bollards ama vizuizi ambavyo pengine zitazuia pikipiki isitoshe pale. Lakini pia tumeweza kuweka askari wetu wa enforcement strategically. Kwa hivyo ukijipata kwamba unaenda gari linapita pahali ambapo kuna zebra crossing, utaweza jipata mashakani kama hautaruhusu watumizi wa barabara kuanza kuvuka. Kwa Kwa hivyo tunatilia sana mkazo safety ya residents ama watu ambao wako kwenye mji, na pia tunaweza pia kutengata marking. Tukitengeneza kama footpath, kama ni footpath ama ni cycle path, tunaweza kuimark vizuri ili mtu aweze kuzingatia upande wake.